Pole.
Salama tu mheshimiwa mwenyekiti.
Sio sana.
Moja ambalo linanifurahisha zaidi ni sisi kujumuika. Ina maana mmesikiliza wito vizuri sana. Lakini kuna matatizo ambayo yanatokea hapa kijijini mara kwa mara. Na hata juzi ya leo tu imetokea tatizo la ndugu yetu huyu mama hapa. Wamepotelewa na mtoto wao.
Mtoto? Tena?
Sasa mambo kama haya nimewaita ili tuweze kuyaongea kwa pamoja. Kwa sababu mimi kama mimi mwanakijiji, nini mwenyekiti, siwezi kulitatua jambo hili bila ushirikiano wenu.
Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nikihitaji sana mawazo yenu na mchango wenu, tunaanzia wapi ili tuweze kutatua tatizo hili na kuisha katika kijiji hichi. Karibu. Karibu.
Asante mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nilikuwa na swali. Nilikuwa na swali zito haswa na ambalo labda tunaweza tukapata faida kwa wote. Mheshimiwa, labda huko nyuma huko katika hiki kijiji kuna kitu ambacho nafahamu chochote, labda wazee walikuwa na mila na desturi, au kulikuwa na miiko fulani ambayo sisi tunaivunja, au kuna kitu gani ambacho kipo cha wanakijiji ambacho ni mila za watu wa zamani? Naomba mwenyekiti tuweke wazi kwenye hilo swali. Naomba utufafanulie na sisi tujue, tunaweza tukafanya kitu ambacho ni mwiko.
Kweli kabisa.
Kweli hujakosea. Ni swali zuri tu. Lakini mimi tangia nishike uongozi katika kijiji hichi sijawahi kusikia. Hivyo basi ningependa zaidi ushirikiano wenu ili tuweze kulifanyia kazi hili kwa kina. Ila mimi nitapitia ili kuuliza zaidi kupata ufafanuzi wa swala hili kwamba je, kuna mila au ni matendo tu maovu yamedhihirika katika hichi kijiji.
Alafu Vina, jana nimekunyamazia, naomba leo nikwambie. Tabia yako ya kuwa unachukua kuni za wenzako, mwenzako nimechanja kuni nikiweka mzigo wangu hapa unakuja kuchukua. Alafu upeleke nyumbani unaonekana umechanja mzigo mkubwa, sitaki mambo hayo.
Kwani kuni tunapeleka wapi? Tunapeleka nyumbani wote.
Basi uonekane wewe ndio umejua sana kuchanja kuni kuliko wenzako, tulikuwa wavivu eh.
Watu wakiachwa povu yanawatoka, mmeachwa mnaanza kujifanya kuni kuni kuni.
Nani kaachwa? Mimi ndo nimeachwa. Unamuona eh?
Hebu okota kuni bwana, achana naye.
Chanjeni basi nyie mnajipendekeza nyumbani, mnajua sana. Mimi ndo nimeachwa.
Sio shida zetu. Hebu chanja kuni tuondoke bwana, ugiza linaingia.
Sichanji, nimesema sichanji. Bwana kwani unahangaika naye nini? Kwani lazima achanje? Bwana ukipata wewe si imeisha hiyo. Ah. Unahangaika nini bwana?
Hebu mimi nifanye kazi bwana.
Chana. Ukiacha si basi. Ukiachwa hakika.
Kwanza nitaenda kukatia nyumbani.
Kimeachwa huko basi kinajivuna. Oh. Hai mafuta.
Tuondoke. Tuondoke shoga.
Nakwambia. Hapo utakuwa nyumbani wamepika viazi eh? Ni namna viazi wewe. Vina namna viazi mwenzenu. Nini tena wewe kutisha tisha? Nini bwana?
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe pamoja na kamati yako yote, sisi tunawaamini sana katika kijiji na ndio maana tumekupa kura nyingi sana za kutosha. Lakini kuna huyu mama hapa ameuliza swali, jibu lako umelitoa la kwamba utapata maelezo. Na kwa sababu limetokea tukio zito kama hili, sisi tunahitaji wewe kama mwenyekiti na kamati yako yote, yani na wajumbe zako wote, mtupe jibu lililokuwa sahihi. Ili mkitupa jibu lililokuwa sahihi na sisi tunaweza tukajua tukusaidie vipi mwenyekiti, lakini sio kwamba wewe mwenyekiti upate msaada kutoka kwetu, tupe kwanza wewe mwongozo wako.
Kweli kabisa.
Au mnasemaje wananchi?
Kweli kweli.
Kweli.
Sisi serikali na majibu ya kila kitu.
Sawa mama mjumbe.
Naomba nimsaidie mwenyekiti.
Sawa mamangu.
Ni kweli hata yeye ana mshangao mkubwa sana. Hili jambo tumelipokea kwa mshangao mkubwa sana. Na ndio maana tukaomba tukafanya uchunguzi, labda kuna wazee walikuwa na hayo mambo au kuna mizimu. Kama kuna hivyo vitu ili vivunjwe tujue. Sijui umenielewa? Au kama kuna mtu anafanya hayo mambo kuteka watu au kuua watu tumjue. Umenielewa? Ili tunaomba mtupe muda kama tulivyoita leo, tukishafanya uchunguzi tukipata jibu tutarudi tena kwenu tutawaambia. Ili tukirudi.
Kuna nini huko? Hebu nyamazeni. Tuelezeni kwanza kwa kina, kuna kitu gani kinaendelea?
Hebu kaa chini kwanza, ongea, tulia.
Mimi naona swala kama hili tunatakiwa wote tuongozane tuende tukashuhudie ni kitu gani kimetokea.
Kweli kweli.
Kweli. Twendeni huko huko, twendeni.
Sasa sikiliza. Wewe usiondoke. Ingiza hivi vitu vyote ndani.
Twendeni, twendeni.
Haiwezekani.
Jamani.